Mandonga ametoa draw mara mbili na Mandonga ameshinda kwa knockout mara tatu. Referee anawakagua mabondia wote wawili kuhakikisha wamefuata sheria zote kupambana usiku huu. Mara baada ya hapo atawaita katikati ya ulingo na kuzungumza nao. Tusimame.
Tii sheria zangu na ujilinde kila wakati. Sawa. Touch glove.
Wasaidizi nje ya ulingo.
Ambapo amecheza mara moja tu na kushinda mchezo huo huo. Kwa hiyo unakuwa ni mchezo wake wa pili. Karim Mandonga akiomba Mwenyezi Mungu pale kwamba Bwana, naomba unisaidie, naomba unisikie kile ambacho nimekifanya kwenye mazoezi, basi nipate kukitimiza leo hii na niwape furaha mashabiki wangu. Tulizungumza na familia yake pia,
Naam, na familia yake walikuwa wakimkumbusha kuweka gadi muda wote wa pambano.
lakini pia walisema kwamba wao ikifika ikikaribia kama hivyo wanaomba dua.
Naam.
Golola Moses ni kama amekuja anataka kumaliza mapema, alituambia kwamba raundi ya kwanza anataka kudance.
Na strength kubwa ya Golola ni power. Golola ana nguvu kubwa za mikono. So moja kati ya mambo ambayo naona na
Hey! Mbona mieleka tena? Mbona mapema sana? Nini hii?
moja kati ya mambo ambayo naona Golola analeta kwenye ring ni power, ni punching power yake ambayo Mandonga atakuwa na kazi ya kuhimili. Otherwise technically sio bondia ambaye ana vitu vingi sana kiufundi, lakini power na kitu pekee ambacho naona kama ni hatari kwa upande wa Karim Mandonga.
Na Mandonga inabidi kwa kiasi kikubwa awe na guard, kwa sababu moja kati ya udhaifu wake ni pamoja na kidevu chake hakipo sawa sana.
Yeah. Naam.
Haya, Karim Mandonga huyo hapo. Mandonga mtu kazi dhidi ya Golola Moses ambaye anasema yeye mwenyewe anajiogopa, mshindani wake ni yeye mwenyewe. Kwa acha tuone. Hapana kukumbatia. Tucheze, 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 tumekuja kucheza hapa. Golola Moses, maneno yamekuwa ni mengi sana nje ya ulingo, maneno yalikuwa ni makali, wengi najua mlikuwa mkisubiri pambano hili. Haya, hilo hapo mmepatiwa na Azam TV. Tunakuambia kwamba na bado na hata mikakati au mipango ya Golola umesema ni kama anaamini zaidi power yake.
Yeah. And technically ni bondia wa kawaida technically, yani kiufundi Golola, lakini nguvu ndio kitu pekee ambacho tunaona yuko nacho ambacho endapo kama Mandonga akikutana na power punch ya Golola ikanasa kwenye eneo baya, uwezo wa Mandonga kwenye kuchukua hizo punches ndio kitu ambacho mimi binafsi ninashaka nacho, lakini vinginevyo ni Golola ni kickboxer zaidi, na mara nyingi mabondia wengi ambao wana switch kutoka kwenye kickboxing kuja kwenye boxing, wengi huwa na struggle sana, kwa sababu boxing iko limited, ni mikono pekee ndio ambayo inaruhusiwa.
Angalia, anamwachia Mandonga, anamwachia wakati mwingine acheze na mbavu, atamlegeza kwa sababu eneo la mbavu pia linatumika kutunza nguvu na pumzi vile vile. Kwa si nzuri sana ukimwacha mpinzani wako akawa anacheza na hizo body punch. Angalia hiyo right ambayo ilienda kama ulivyosema, mbinu kimbinu si mzuri sana Golola Moses, kimbinu si mzuri sana, na unaweza kusema kwamba Mandonga anaweza kanufaika zaidi na hilo.
Yeah, sababu ukiangalia hata punch zake akipiga punch, anapiga punch kwa menama, yani anapiga punch kwa iangalie target iko wapi. Lakini pia ukiangalia kama hapo amekuwa muda mwingi anainama, so ni Mandonga kutumia tu uppercut, kutumia uppercut kufanya setup ya straight punches.
Haya, raundi ya kwanza hiyo, vipi una enjoy kile ambacho kinaonekana? Ni Tanzania dhidi ya Uganda. Golola Moses ambaye amekuja kwa mkwara mzito nchini akimuhitaji Mandonga, alimwambia kwamba nitakupiga mpaka utasema mama, mama. Sasa tunataka tuone, je, itakuwepo hiyo? Watu wanashangilia, watu wanafurahia kwa kile ambacho amejaribu kukionyesha Karim. Haya, raundi ya kwanza imekamilika. Ilikuwa ni namna gani Aidan?
Ilikuwa ni brawling. Golola ikiwa anapoingia ndani aingia na jab, anaingia mzima mzima, so ikawa tengeneza mazingira mengi sana kama hivi ya kukutana, kwa sababu hakuna hata moja.
Left hook hiyo ilipita. Hii sasa ndio ilikuwa balai.
Yeah, hii ni mieleka. Hii ni wrestling. Yeah, hiyo ni mieleka. Ilikuwa ni round ambayo yeah, hatujashuhudia boxing zaidi ya kushuhudia ile brawling, mabondia mivurugano, mapigano kama hivi.
Overhand pia ikapita. Wewe unategemea kuna kitu cha ziada kitaonekana. Karim Mandonga dhidi ya Golola Moses from Vitasa Night kutoka Mwanza. Haya. Haya. Na Karim Mandonga pia si mwepesi, ana power.
Yeah.
Ana power.
Ana power, lakini yani Punching yake sio nzuri, ni kama angekuwa na punch vizuri, hiyo power yake ingeweza kuwa na msaada.
Unaweza kuona kama haitokei mbali, lakini kimkuta namtikisa hivi. Siku za hivi karibuni pia hajawa vibaya sana, kwa sababu
Moja kati ya mambo ambayo nimeona kwenye hii fight kidogo Mandonga ameimprove ni uwezo wake wa kudodge na kuslip punches. Amekuwa akipisha vizuri sana na kufanya ngumi nyingi za Moses Golola ziwe zinapita, zina miss.
karibuni alimaliza raundi 10 huko nchini Kenya. Angalia,
Ana slip vizuri, ana dodge safi sana. Ni moja kati ya weakness ambayo alikuwa nayo before. Hakuwa mzuri sana kwenye kupisha punches.
haya, alikuwa anatafuta uppercut moja lakini haikwenda sawa sawa. Haya, wanasema tuone hiyo burudani. Wengi walikuwa wanamsubiria Mandonga dhidi ya Golola Moses, na yale maneno ya Golola Moses ya kusema kwamba yeye amekuja kummaliza Mandonga. Je, itawezekana ama la? Wana toeni mikono, chezeni nyinyi. Si mliongea sana, sasa nini? Achaneni nini? Achaneni mcheze, hamna kukumbatiana. Haya,
Imekuwa ni fight ambayo kumekuwa na clinching nyingi sana ama kukumbatiana kwingi sana, kwa sababu wote wawili wanafanana, yaani wakiwa wanatupa ngumi anaingia mzima mzima, kwa wanakutana katikati, clinching inatokea.
moja kati ya pambano ambalo watu wanataka kulishuhudia, wanataka kuona ni kwa kiasi gani hasa huyu Golola yale maneno ambayo alikuwa anayozungumza anaweza akayatimiza hapa. Lakini Mandonga mtu kazi, wasema yeye ni mtu wa kazi. Je, hiyo kazi ataifanya dhidi ya Golola Moses? Kiukweli imekuwa kama hivyo kwa muda mwingi, imekuwa ni kukumbatiana. Haya, hauoni ule ufundi ambao tunaozungumza? Angalia, ni kusukumana kama hivyo na kumwambia bwana, huu mkono hapana, sio hapo, nini jamaa. Labda hapa kitu ambacho tunakitegemea kuona, unaweza kaotewa mtu punch moja ambayo ikawa na madhara zaidi.
Yes, kwenye fight kama hizi huwa ni sucker punch tu ndio ambayo labda inaweza ikatengeneza utofauti, kwa maana ile ngumi ambayo ipo tu imetokea kusikojulikana ikatua.
Jaribu kuwakumba hapo, anatafuta nini hapo Idani? Anambana kama tumbo hivi. Au ndo anatafuta pumzi ambayo ilikuwa imejificha ndani ya tumbo? Au ni kitu gani hasa hicho? Karimu huyo naenda huku ambayo imevuka bila mafanikio. Angalia. Pambano ambao walikuwa linasubiriwa kwa hamu kubwa ndio hilo hapo. Golola anatumia mkono wake huo huku mwingine ukiwa Karimu ameuzuia. Anaangalia kama Karimu ni kama anatafuta msaada hivi kwa referee, lakini referee anasema hapana bwana, cheza. Kama ulivyosema, Karimu amekuwa mjanja sana kwenye kukwepa.
Amekuwa akiziona vyema punches za Moses Golola. Uliniuliza kwa nini Golola ni kama amechoka. Jibu linaweza kuwa ni rahisi. Golola amemiss punches nyingi sana ambazo nahisi zimenyonya energy yake, kwa sababu kwenye boxing ukiwa na miss punches nyingi sana zinanyonya energy yako. So ni rahisi kwa upepo kukata kwa sababu unapiga ngumi nyingi ambazo zinapita hewani.
Hapa kati moja ambayo imekataa, ameitafuta tena.
Nice uppercut.
Ameitafuta tena, ni kama imemkubali hivi kwa Golola, lakini bado amerudi na gari yake iko juu. Mandonga ameenda ile juu hapo, lazima waambie haya bwana, kaa mbali twende. Watu wanasema Mandonga, Mandonga. Kumbuka kwamba huyu ni mtu wa burudani kwenye ulingo. Ni moja kati ya mtu ambaye burudani yake ndio inapendwa zaidi hapa nchini.
Yes, kuna left moja amekutana nayo Mandonga njiani akiwa kwenye mchakato wa kuingia ndani.
Ikiwa kwenye safari yake.
Kuingia ndani akutana left katikati, lakini bahati nzuri haikumletea shida.
Haya, hiyo hapo pia straight punch ambayo imeenda, lakini bado haijamletea shida.
Left nyingine ameiona, ameslip vyema, amedodge vyema,
Unaweza kusema ni rahisi zaidi kuziona namna gani hasa punch za Golola anazozipiga, ni kama anajianza hivi.
kwa sababu ngumi zake zinatokea mbali na hazitoki faster, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa Mandonga kuziona na kuslip au kudodge, kupisha kuondoka.
Karim kama anataka kupiga combination, lakini akashtuka akasema a, Ngoja nipumzike kidogo. Haya, alikuwa anatafuta eneo ambalo ni la hatari zaidi. Karim Mandonga tumia mkono wake wa kushoto.
Ukimwangalia Golola ni kama tayari upepo unaweza kukata.
Golola ni kama sasa amejichanganya, lakini bado inawezekana labda ni
Ukiangalia lugha yake ya mwili na anavyoema, unaona kabisa kama kuna kauchovu fulani kameanza kumchukua.
Mandonga ameanza kutembea na jab sasa. Mandonga ameanza kutembea kama na jab. Oh! Straight punch kwa kutumia mkono wa kulia Karim Mandonga. Karim Mandonga kama ambavyo aliahidi Golola Moses, kama ambavyo aliahidi Golola Moses, alisema Karim nitakutandika na utalia,
Mwisho wa pambano.
lakini hatujasikia hivyo. Lakini Karim Mandonga amelamba canvas na referee kamaliza pambano, lakini yeye mwenyewe ni kama ametoa macho hivi, aamini kile ambacho kinatokea. Mtazame Karim Mandonga, nini kimetokea? Aidan Mlimila.
Tulizungumza hapa, ilikuwa ni fight ambayo kungekuwa na uwezekano mkubwa wa kuamuliwa na sucker punch, yani ngumi ambayo haujui imetokea wapi, katua fight ikaisha. Nini ambacho kimetokea kwenye hii fight, Gilbert? Ilikuwa ni right ambayo binafsi sikuiona zaidi ya kumwona Mandonga akiwa anajikusanya kwenye canvas, lakini nafikiri mwamuzi ali stop fight mapema sana. Ilikuwa ni early stoppage, ilikuwa ni early stoppage. Angeweza kumhesabia Mandonga tena akaona kama ataweza kuendelea na fight, kwa sababu ukiangalia Mandonga mara baada ya kushuka chini kwenye canvas alikuwa anajikusanya kunyanyuka kabla ya kucancel fight. So kwangu mimi nafikiri ilikuwa ni early stoppage kwangu mimi.
Hakika ukiangalia hiyo hapo, angalia jinsi ilivyokuwa right ambayo ilifika moja kwa moja kwenye kidevu na Mandonga akakubali kwenda chini.
Yes. Alianguka vibaya, yes ni kweli, lakini alianza kunyanyuka.
Angalia hiyo hapo, right hand ambayo ilienda moja kwa moja kwenye paji la uso wa Mandonga, na huyo hapo akawa anajiangalia.
Ilikuwa ni yeah, alikuwa anajikusanya, yani kama angekuwa amelala vile chini,
Dozini,
angekuwa amelala chini vile afu aoneshe dalili za kunyanyuka, hapo sawa, una cancel fight.
dozini. Moscow na Vitasa Night.
Lakini Mandonga baada ya kushuka chini alikuwa anajikusanya kunyanyuka juu.
Tumemaliza bauti yetu ya nane usiku. Kwa hali halisi mambo yalivyokuwa yakabadilika katika raundi ya tatu baada ya Mandonga nzito
So mwamuzi angempa fursa ya pili kumhesabia mpaka 10 na kuona kama angekuwa kwenye hali ya kuweza kuendelea na fight. Alianguka vibaya, yes, lakini bado alikuwa anaonesha hali ya kutaka kuendelea na fight.
Haya, twende kwa Wasiwasi Mwabulambo.
kifua mbele chini. Ilikuwa ni dakika 2 na sekunde 51 ambazo zilikuwa zimetumika na Mandonga kufika chini, refa akaona asimamishe pambano. Kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout. Mshindi kutokea Kampala, Uganda, Moses Hot Temper Golola.
Selemani Kidunda, Jini Makata.
Azam TV, burudani kwa wote.